Ngamia ana mambo mazuri sana, lakini liman arafa miqdara, kwa atakayefahamu na kujua mambo biidhnillah tabaraka wa taala, ana mambo mazuri sana.
Naam.
Lakini kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, jambo litakwenda katika mustawa na hali ya aina yake kuhusiana na huyu ngamia, kwa sababu Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu kwa nini hawamtazami vema huyu ngamia?
Kaifa khuliqat. Naam.
Material gani Allah tabaraka wa taala ameweka ndani ya huyo ngamia, na maana maalum, maana ambayo biidhnillah tabaraka wa taala itakwenda kuleta makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tumekuwa tukizungumza katika luhumul hamra, nyama nyekundu.
Naam. Naam. Naam.
Tunamzungumzia mbuzi, tunamzungumzia kondoo, tunamzungumzia nani?
Naam. Naam.
Alhuruf, sawa.
Naam.
Tunazungumzia na baadhi ya wanyama wa ahmiyatu na umuhimu wake, lakini duna an natahaddatha ala ahmiyati libil, bila kuzungumza umuhimu wa.
Naam. Ngamia.
Sikiliza tafiti zilizofanyika hivi sasa biidhnillah tabaraka wa taala zinazomhusu huyu mnyama ambaye anaitwa ngamia biidhnillah tabaraka wa taala, ambaye tutakwenda kumsoma wazi wazi kwa darsa zake na kadhalika kumjua kiumakini na kwenda kufanya makubwa yanayotokana na mnyama huyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hili ni katika darsa na jambo ambalo tunakwenda kulifanya na jambo ambalo bila shaka litaleta manufaa makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lengo la msingi ni watu waweze kupata jitihadi za watu wachache watakaofanikiwa kuwa ni watu VIP, watu maalum ambao watapewa kadi maalum kwa ajili ya kuja katika darsa hilo ambalo litaambatana na vitu vitatu muhimu ambavyo inshallah tutakuja kuvieleza muda wake utapofika, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora, na kila kitu kitakaa mahala pake, na kila jambo litakuwa katika sehemu yake, na biidhnillah, na mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wenye mafanikio. Kwa wenye maradhi watarejea katika afya, kwa wenye shida watarejea katika faraja, kwa wenye matatizo mbalimbali yatawaepuka, na kadhalika kwa wale ambao hali zao ni ngumu, Allah atawafanyia tayassur, atawataisiria mambo, atayajalia kuwa yusra.
Naam.
Allah anasema fa inna ma'al usri.
Yusra.
Sehemu nyingine Allah anasema sayajalu Allahu ba'da al-usri.
Yusra.
Allah anakwenda kufungua mambo na kujalia mambo katika mwaka 2019 insha Allah.
Insha Allah.
Kumbuka ndugu yangu msikilizaji, huyu ndo Sheikh Yusuf Diwani akielezea dondoo ambazo zitakazokuja kutokea baada ya wiki hii ya baada ya Jumamosi tu. Kuna jambo kubwa kabisa atakuja kulielezea kuhusiana na ngamia. Na ngamia huyo anasema tayari amekushafika, na wale ambao wanaohudhuria katika zile darasa zetu ndogo ndogo ni mashahidi kabisa, wamemshuhudia. Na mtu atakayeweza kuhudhuria katika semina hiyo kubwa kabisa kabisa inaenda kufanyika ya ngamia huyo atapata kadi maalum kwa siku maalum na sehemu maalum na muda maalum na kwa thamani gharama ndogo tu, tena maalum kabisa.
Sahih, sahih, maalum, naam, naam, maalumu, maalum, thamani maalum, naam.
Naam. Na kwa mawasiliano ya kupata mafuta haya ya wiki siku ya Jumamosi na kujua ngamia huyo inakuwaje, wasiliana na Sheikh Yusuf Diwani kwa namba ya 0712 31 62 22, 0712 31 62 22, 0712 31 62 22.
Kesho kutwa.
Ama mimi Sheikh Hamisi Suleimani utawasiliana nami kwa namba ya 0776 969998, 0776 969998, 0776 969998. Sheikh Yusuf Diwani, unajua ngamia ana ladha sana kumwelezea, na hofia kama ukianza kumwelezea.
Ya salam sana.
Aya, hebu kwanza turudi kwanza kwenye ule uchawi aina nane zile.
Aina ya nane ya uchawi ulioelezwa na bwana mkubwa Ibnul Qayyim, lakini leo mimi nitakwenda kumsoma Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, alafu nitakwenda kumtazama Dr. Mansur Abdul Hakim ambaye kadhalika ametueleza aina ya tisa katika hizo aina nane zilizoelezwa na Ibnul Qayyim, lakini yeye akaongeza akasema kuna aina ya tisa pia ambayo ni hatari, nayo sintaiacha, nitaigusa nayo ili twende siku ya Jumamosi ya kesho kutwa pale katika ukumbi wa Handhar.
Twende tukapeane ilmu na maarifa na ujuzi na taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi
Vipi utaweza kutegua tegua machawi haya nawe ubaki katika hali ya salama na afya na ubaki katika hali bora biidhnillah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kuna watu hunaka unasu yatasaalun, kuna watu ambao wanaweza kuwa wanaulizana ma huwa sihru, je, huo uchawi ni kitu gani?
Naam.
Kuna watu wanaweza kawa wanaulizana, na katika maswali haya yanahitajika yapatikane majibu, tena majibu yaliyo sahihi katika haya.
Na wengine wanajifanyaga hawajui uchawi.
Lakini nini huo uchawi? Kuna wengine wanajifanya uchawi hawajui, lakini siku zote yule ambaye hajui, haijui mvua au hajaiona mvua, basi afahamu ya kwamba haijamnyeshea, lakini siku itapomnyeshea ndo ataijua mvua ni nini.
Hawajui kabisa yani.
Yule ambaye anayejifanya yeye hataki kuamini wala kujua kama uchawi upo, yaumamma, ipo siku tu atabaini na atajua kumbe kweli haya yanayosemwa yapo kweli.
Anakwenda na mambo ya kizungu kizungu.
Wazungu wenyewe mimi nakwambia wanakuja, sisi tunawafanyia dua, maana yake wanajua kabisa kwamba sihiri ipo.
Ndio cha ajabu hicho sasa.
Naam, sio mmoja wala wawili, wanakuja afuajan, makundi kwa makundi, sisi tunawafanyia dua, tunawanusuru.
Naam. Lakini
Tena wengine wanapandisha mashetani. Wazungu hao na wajua wewe,
Mwafrika wa Tanzania anajitia yeye mzungu.
yeye mzungu sana, eti vitu hivyo hakuna.
Subhanallah.
Yaani vitu vinachekesha sana. Yaani ndio kuna mzungu alafu kuna anayejifanya. Sasa ogopa anayejifanya, maana anakuwa anajifanya yeye ni mara mbili ya yule muhusika mwenyewe.
Mzungu.
Ni hatari. Ndio siku zote anayejifanya anaiga mpaka anapitiliza, hata yule mwenyewe mwenye kitu chake anashangaa, anasema mimi kwa huyu hapana, siko hivi, huyu kazidi. Sasa ndio watu jinsi walivyo katika mazingira kama haya.
wasallam. Yani kama yeye Sheikh Yusuf Diwani, kuna mtu anafanya maasi mpaka shetani mwenyewe naye anaogopa.
Anaogopa, anasema zipo bwana mkubwa mmoja yani siku moja Ibilisi alishawahi kwenda kufanya michezo katika ikulu ya Firaun.
Anaona hey. Naam.
Firauni Musa, Firauni wa zama za Nabiullahi Musa.
Naam. Musa alayhi salam, naam.
Asa Ibilisi kaenda pale na vuruga vuruga pale sitting room ya bwana mkubwa pale, anafanya fanya vituko.
Naam.
Jamaa akatokeza pale Firaun, kamkamata Ibilisi.
Vipi hapa?
We unijui mimi, unakuja kufanya mchezo hapa eh? Yule bwana akashangaa sana Ibilisi akamwambia, ndugu yangu Firaun, ina maana wewe unijui mimi eh? Unijui mimi? Kaambia mimi nakujulia wapi wewe? Wewe mimi nishakukamata hapa na naita walinzi wangu wanakuja kukushughulikia mara moja sasa hivi. Akasema, bwana, yani mimi na wewe ni ndugu. Yani mimi yule ambaye unamsikia anaitwa Iblis ndio mimi, mimi ndio Ibilisi. Lakini wewe ndugu yangu bana, nikwambie kitu kimoja, wewe umenizidi hata mimi.
Naona kazi.
Nimekuzidi wewe kwa nini? Nasema naam, umenizidi mimi kwa sababu mimi maovu yote ninayoyafanya, lakini hata siku moja ushawahi kunisikia mimi najitangaza mimi Mungu? Ulishawahi kunisikia hata siku moja anasema ana rabbukumul ala?
Hapana.
Lakini wewe umeyasema maneno, huoni kama wewe umenizidi mimi? Sasa na mimi kuanzia sasa hivi mimi naondoka zangu hapa, Mungu asije kuleta adhabu, kwa sababu na mimi niko hapa karibu yako, na mimi adhabu ile ikanipata. Mimi naondoka zangu bwana. Akaondoka Ibilisi. Yaani Ibilisi anashangaa, anasema huyu amezidi katika maasi.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani yule anajifanya yeye mzungu, mzungu mwenyewe akimwona atamshangaa, ataona anaona huyu sasa isha kwa balaa.
Anasoma kwake.
Sio huu tena, sio uzungu. Huu uzungulukuti.
Sijui ni uzunguzungu.
Huu uzungulukuti huo.
Ya salam.
Naam.
Biidhnillah tabaraka wa taala, kuna unasu yatasaalun, watu wanawezekana wakawa wanaulizana ma huwa sihru, je, uchawi ni nini?
Naam. Nini, naam.
Hili ni swali ambalo watu wanaweza kuwa wanaulizana, lakini wanaweza kuulizana ma aslu sihri, ni ipi asili ya uchawi? Kwani uchawi asili yake nini? Na swali la tatu, watu huenda wakawa wanaulizana limadha sumia sihru, kwa nini umeitwa uchawi kwa lugha au kwa neno la sihri? Sihri ambayo kwa lugha ya Kiarabu maana ya sihri maana yake ni usiku wa manane. Kwa nini imeitwa kwa lugha ya namna hiyo?
Naam. Naam.
Lakini swali la nne, liman muallimu sahra, nani mwalimu anayewafundisha watu kuroga, kufanya uchawi, kuwadhuru watu, kuwafanyia mabalaa? Haya ni masali manne ambayo asa yatasaalun, huenda watu wanaulizana katika masali haya, lakini majibu ni kama ifuatayo. Tunapouliza swali la kwanza, ma huwa sihru, ni upi huo uchawi? Je, uchawi ni kitu gani?
Al-Imamu Al-Laythi anasema amma sihru fi lugha amalun yuqarrabu fihi ila shaitan wa bimuawanatin minhu, ya kwamba uchawi katika lugha ni amali ambazo anazozifanya mwanadamu, kwa amali hizo zikamsogeza karibu mno, akawa karibu sana na shetani, na akaweza kuwatumia mashetani kuwadhuru baadhi ya binadamu kwa kuwaletea maradhi, kuwaletea madhara, kuwaharibia shughuli zao, kuwaletea matatizo katika maisha yao. Ndiyo anasema Al-Imamu Al-Laythi, sihru fi lugha amalun yuqarrabu fihi ila shaitan wa bimuawanatin minhu, uchawi kilugha ni amali ambazo anayezifanya mwanadamu, na baada ya kuzifanya zile mwanadamu akaweza kumleta karibu shetani, na yule shetani anapokuwa karibu na huyo mwanadamu tayari shetani huyo akaanza kutumiwa na mwanadamu huyo, na kisha akaanza kuleta athari na mashaka na madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Huu ndiyo uchawi katika lugha.
Naam.
Lakini kadhalika, ma aslu sihri, swali la pili, asili ya uchawi ni nini? Anasema Al-Azhari aslu sihri, Al-Imamu Al-Azhari ambaye ni mmoja katika wataalamu ambao walioandika na kusahihisha katika kitabu kinachoitwa Qamus al-Lughati al-Arabi Munjid.
Naam.
Huyo bwana anasema ya kwamba asli ya uchawi maana yake ni nini? Anasema sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi. Asili ya uchawi ni kukibadilisha kitu, kukitoa katika asili yake na kukipeleka katika asili nyingine. Maana yake asili ya uchawi kwa wakati ambao unaweza kumsibu mwanadamu, ndio wapo baadhi ya watu, mtu analala, lakini baada ya kulala anakuja mchawi. Baada ya kuingia mchawi ndani ya nyumba ya mtu ambaye yeye amelala, hana kinga ya aina yoyote, basi mchawi yule anachokifanya ni kumbadilisha huyu mwanadamu kutoka katika maumbile ya kawaida, na akawa huyu mwanadamu ni chombo cha usafiri, akatumiwa na mchawi usiku kucha, hali ya kuwa yeye ndiyo chombo cha usafiri cha mchawi huyo biidhnillah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana tunakuita ewe ndugu yangu uweze kuhudhuria katika ukumbi, tuweze kukufundisha namna gani ya kutegua matego haya ya kichawi biidhnillah tabaraka wa taala, kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Kwa hiyo aslu sihri sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi, asili ya uchawi ni kukibadilisha kitu, kukitoa katika asili yake na kwenda katika asili nyingine. Maana yake baadhi ya watu wanabadilishwa nyakati za usiku na kuwa wao ndio ndege zinazoruka zinazowabeba wachawi. Wewe ndio chombo chake cha usafiri, anasafiria na wewe, anakutoa hapa Unguja anakupeleka Pemba, anakutoa Pemba anakupeleka bara, anakutoa bara anakupeleka Tanga, usiku kucha wewe ndio chombo chake cha usafiri. Kwa kweli ni kitu cha ajabu na ni hatari sana. Faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, anayefanya uchawi ajiandae kuwa ni mmoja katika watu wa motoni, kwa sababu ni amali ambayo Allah tabaraka wa taala hairidhii kabisa kwa wewe kuyafanya haya na kuwafanyia waja wake Allah tabaraka wa taala.
Kwa huku Unguja, Sheikh Yusuf Diwani, watu wanajigeuza komba.
Komba.
Komba yani. Hilo nimelisikia sana, wanasema komba wanasumbua sana yani, lakini komba watu.
Naam, sahihi kabisa. Ndio maana al-Imamu al-Azhari, Imamu al-Azhari akasema aslu sihri sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi. Kwa hiyo kwa huku Zanzibar wanajigeuza komba,
Komba, wakati kondoo wanajigeuza fisi.
kondoo wanajigeuza
Fisi mkoa wa Dodoma kule bara.
kondoa, lakini kule Kigoma wanajigeuza bundi na mamba.
Na mamba pia.
Subhanallah, subhanallah,
Na Rufiji anajigeuza mamba. Rufiji.
Na Mtwara nasikia wanajigeuza paka.
subhanallah,
Mtwara paka na simba.
Paka na simba.
paka na simba. Subhanallah. Ndio maana tunasema asili ya uchawi kwa mujibu wa Imamu al-Azhari anasema sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi, asili ya uchawi ni kukigeuza kitu, kukitoa katika asili yake na kwenda katika asili nyingine. Mfano, tazama yaliyojiri katika zama za Mtume Musa bin Imran alayhi salatu wassalam. Watu walikuja walikuja kwa Nabiullahi Musa wakafanya machawi, wakabadilisha fimbo zikawa nyoka, wengine wakabadilisha kamba zikawa nyoka. Ndio maana Imamu al-Azhari akasema asili ya uchawi sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi. Na ndio maana inawezekana kwa baadhi ya watu wakawa matumbo yao na miili yao Ndiyo vyombo vya kuhifadhia machawi ya watu fulani.
Subhanallah.
Ni hatari sana. Ndio maana tunawashauri sana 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 tuhudhurie bila kukosa katika ukumbi wa Andhar biidhnillah, pale katika Bububu Skuli biidhnillah, siku ya Jumamosi ya kesho kutwa asubuhi mapema, tukufundishe namna ya kutegua tegua matego ya kichawi. Lakini tunakushauri sana kupata mafuta ya mjumuiko wa mafuta ya miti ya aina 7 iliyotajwa ndani ya Qur'an, ili batili iweze kukuondoka na haki iweze kutawala katika mwili wako. Tukisema batili, maana yake machawi yaweze kuondoka, lakini haki ambayo ni afya na uzima wa kutosha uweze kutawala katika mwili wako biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sikiliza balaa linalokuja kwa mujibu wa Samra an Aisha. Yeye anasema hapa katika swali la tatu, limadha sumia sihru, kwa nini uchawi umeitwa kwa lugha hii, kwa neno hili ambalo katika lugha ya Kiarabu ukisema sihru maana yake ni usiku wa manane. Kwa nini imeitwa katika hali ya aina hii? Sikiliza Samra an ibni Aisha, yeye anasema nini katika hali ya namna hiyo? Samra anasema wasumia sihru liannahu yuzilu sihata ila almarad, umeitwa uchawi kwa sababu kanuni ya uchawi namna ulivyo, sifa yake ni kumtoa mtu katika uzima na kumsababishia maradhi ya aina kadha wa kadha. Unaona balaa hilo? Yani uchawi umeitwa kwa neno la sihri kwa sababu sifa yake ni kumtoa mtu katika uzima na kumpelekea katika hali ya maradhi ya aina kadha wa kadha. Ndio wapo baadhi ya watu ambao wamefanyiwa uchawi, tena uchawi ukawapelekea maradhi, maradhi yanayofanana kwa kiasi kikubwa na maradhi ya kibaioloji. Wapo watu wamefanyiwa uchawi wakapelekewa maradhi ya sukari, lakini kumbe asili ya sukari hiyo ni uchawi tu. Wapo watu wamefanyiwa machawi wakapelekewa maradhi ya kansa, lakini asili ya maradhi hayo ni uchawi tu. Lakini wapo watu ambao wamefanyiwa uchawi wakapelekewa maradhi ya figo, lakini asili ya maradhi hayo ni uchawi tu.
Naam.
Sasa anasema Samra, wasumia sihru liannahu yuzilu sihata ila almarad, kwa sababu sifa yake inaondosha uzima na kumpelekea mtu akajikuta anaingia katika maradhi haya na yale, dhiki, shida, mtindo mmoja, maumivu yanatawala, moto unatembea katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Sumia sihru liannahu yuzilu sihata ila almarad, umeitwa uchawi katika lugha hiyo kwa sababu unaondoshia watu uzima na kuwasababishia watu kujikuta wanaingia katika maradhi ya aina kadha wa kadha. Ewe ndugu yangu ambaye una maradhi, ewe ndugu yangu ambaye una mazonge, tukwambie biidhnillah tukutane katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi kesho kutwa pale Bububu Skuli biidhnillah tabaraka wa taala, tuweze kukufundisha kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad vipi utaweza kutegua tegua machawi haya kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha kabisa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, swali la nne, man muallimu sahra, nani mwalimu anayefundisha watu kufanya uchawi?
Naam.
Ni nani mwalimu anayewafundisha watu kuroga wenzie? Ni nani mwalimu anayewafundisha watu kuharibu kazi za wenzake? Ni nani mwalimu wa wachawi anawafundisha watu kuharibu mimba za baadhi ya binadamu? Ni nani mchawi ambaye ni mwalimu wao anayewafundisha watu kuwaharibia watu familia zao? Nani mchawi anayoyafanya mambo haya? Majibu haya anayatoa Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, katika Suratul Baqara aya ya 102. Allah tabaraka wa taala anasema, mahallu shahid, tunasema wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa as-sihra.
Naam.
Anasema Allah tabaraka wa taala, wama kafara Sulaiman, Nabi Suleiman wala hajawahi kukufuru hata sekunde moja, walakinna shayatin, isipokuwa mashaitan. Hii tunasema lakinna sio harfu listidrak bal muradifatu takhsisi. Watu wa nahwu wanasema ni harfu takhsis, inafanya kazi ya takhsis, sio istidrak. Hapa haitumiki kama istidrak, lakini Walakinna shayatin, isipokuwa maalumu ya haya ukafiri wanaokufuru ni kina nani? Ni mashetani. Nini kilichowapelekea wao wakawa makafiri hawa mashetani? Yuallimuna nnasa as-sihra, wanawafundisha watu kuroga, wanawafundisha watu kudhuru watu, wanawafundisha watu kuleta madhara katika jamii na familia za watu, wanawafundisha watu kuwaletea maradhi, wanawafundisha watu kuwaletea mashaka haya na yale.
Naam. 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 Naam.
Ndio Allah tabaraka wa taala akasema mashetani wamekufuru. Sababu ya kukufuru kwao, yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu kuroga, wanawafundisha watu uchawi, wanawafundisha watu mambo ambayo yatakayowadhuru binadamu wasio na hatia katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Kwa mazingira kama haya, yoyote utakayemwona anaroga, yoyote utakayemwona anafanya uchawi, yoyote utakayemwona anadhuru binadamu kwa machawi alokuwa nayo, fahamuni mtu huyo ni mwanafunzi hodari kabisa wa shetani.
Naam. Shetani. Naam.
Na kwa kuwa yeye ni mwanafunzi hodari kabisa wa shetani, naye ni shetani wa kibinadamu.
Naam.
Na kwa kuwa na yeye ni shetani wa kibinadamu, hakuonei haya, ana uwezo wa kukudhuru wakati wote. Hakuonei aibu, ana uwezo wa kufanyia madhara wakati wote. Hakuonei aibu, ana uwezo wa kuletea maradhi wakati wote. Kwa mazingira kama haya, ndio maana tunakuita biidhnillah tabaraka wa taala uhudhurie katika ukumbi wa Handhar biidhnillah, tuweze kukufundisha njia gani utakazoweza kufanya ili kutegua tegua matego haya ya machawi, lakini yote ni kwa taratibu zilizoelekezwa na Allah na maelekezo yaliyoelekezwa fasaha kabisa na kiongozi wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wa bariki wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, hakika machawi ni kitu kibaya sana, na ndio maana tunakuita ndugu yangu tukufundishe namna ya kutegua tegua haya machawi, kwa sababu uchawi ni kitu kibaya sana.
Naam. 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 Wewe mwenyewe. Mm.
Tutakuja kukufundisha namna ya kutegua aina ya uchawi inaitwa sihrul khawf, uchawi unaotia wasiwasi, unaotengeneza vitisho, mtu anakuwa anatishika mahala alipokaa.
Naam.
Lakini tuje tukuelekeze na kufundisha namna ya kutegua uchawi unaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr, uchawi ambao sifa ya uchawi huo ni kumfanya mwanadamu kuwa anafeli kila anachokifanya, anakata tamaa katika kila lenye mafanikio, lakini kadhalika kuwa ni mwanadamu anayekuwa fakiri kila kukicha, badala ya kupanda kiishi kimaisha anashuka siku baada ya siku, hatimaye anakuwa min asfali safilin, miongoni mwa watu walio chini zaidi ya wale ambao walio chini katika maisha yao na katika afya zao na katika utendaji wao na katika kila jambo lao.
Naam. Subhanallah.
Ndio maana tunakuita ndugu yangu unatusikiliza, biidhnillah, wafahamishe ndugu zako, wafahamishe jamaa zako, wafahamishe jirani zako, tukutane kwa wingi pale katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi ya kesho kutwa, ili kadhalika tuweze kukufundisha na kukuilmisha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, vipi utaweza kutegua tegua matego haya ya wachawi, ili kadhalika nawe ubaki katika hali iliyokuwa bora na uwe salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Bwana mkubwa Ibn Khaldun yeye akaeleza mambo mazito sana, na ninafananisha mambo haya yaliyoelezwa na Ibn Khaldun mfano wa mambo ambayo nimekuja kuelezwa siku ya jana.
Naam.
Kuna mtu amekuja kunieleza kutokana na matumizi halisi ya mjumuiko wa mafuta yaliyotokana na miti ya aina saba iliyotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an bila kupepesa maneno.
Naam. Naam.
Kadhalika akanieleza mambo yanafanana kwa kiasi kikubwa kabisa na mambo ambayo yameelezwa na bwana mkubwa Ibn Khaldun katika kitabu chake Al-Muqaddima.
Naam.
Ibn Khaldun ameeleza mambo haya makubwa kabisa. Akasema, washahida Ibn Khaldun annahu raa bi'ainai ra'sihi ba'da as-sahrati yatanawaluna as-sihra min dhalik annahu raa man yushiru ila kisa'in au jildin wa yatakallamu alayhi fi sirrihi. Ibn Khaldun yeye anasemaje katika masala haya? Sikiliza vizuri ndugu yangu msikilizaji, na wewe weka nia ya maksudi siku ya Jumamosi, usiwe ni katika watakaokosa kuhudhuria katika ukumbi wa Handhar Bububu Skuli biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyofasaha kabisa ya Bwana Mtume Muhammad Sikiliza Ibn Khaldun anasema nini.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Ibn Khalduni katika masala mazima ya uchawi anasema kuna vitu vinavyoitwa alhuwatu.
Al Naam.
Alhuwa manake alabu sihri, michezo ya kichawi. Yaani kuna watu ukiona nyumbani kwako wewe hulali, yaani kuna vurugu vurugu zisizoeleweka, komba sio komba, panya sio panya, viroboto sio viroboto, kunguni sio kunguni, chawa sio chawa, basi ili mradi mazonge tu yametawala.
Naam.
Basi utasikia vitu vinapita kwenye bati vinatoka kuanzia mwanzo huku mpaka mwisho, unasikia hali za namna hiyo. Hii inaitwa alhuwat au alabu sihria, ni michezo ya kichawi. Wanacheza, wanavuruga vuruga pale, ili mradi wewe usipate muda wa kulala katika hali za namna hiyo. Sasa msikilize Ibn Khaldun, yeye anasemaje? Sikiliza katika hao watu wanafanya sihri za namna hii. Washahida Ibn Khaldun, amewahi kushuhudia bwana mkubwa huyu Ibn Khaldun, annahu raa biainai rasihi, anasema ya kwamba yeye amewahi kuona kwa macho yake mwenyewe, sio anasimuliwa, yani ameona mwenyewe kwa jicho lake. Alayanu khairun min as-simaa, kuona ni bora zaidi kuliko kusikia.
Naam. Kuliko kusikia. Naam.
Na Waswahili wakasema kusadiki kwa Toma ni kuona mwenyewe.
Mwenyewe. Naam, sio
Yani Toma ile akubali mpaka kaona. Ukimwambia watu wao wanakufa, anasema hapana, watu hawafi mpaka aone mwenyewe.
hapana, mpaka siku anakufa yeye.
Na Waswahili wakasema sikio la mbuzi alisikii mpaka liwe kwenye chungu linachemka, ndio anasikia pale.
Linachemka ndo anasikia pale, kumbe kweli.
Kumbe kweli hii niliyoambiwa ndio hivi.
Naam.
Sasa hii ni hali ambayo inaweza ikajiri biidhnillah tabaraka wa taala. Tukwambie njoo tukufunze namna ya kutegua tegua matego haya ya machawi kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza Ibn Khaldun, annahu raa biainai rasihi, ya kwamba yeye ameona kwa macho yake mwenyewe, tena bila kupepesa macho. Ameona nini? Sikiliza hapa, anasema ameona ba'dha sahara, baadhi ya wachawi, yatanawaluna sihra min dhalik, wanatenda matendo ya kichawi na kadhalika. Wakati wanatenda yale matendo ya kichawi, aliona nini Ibn Khaldun? Sikiliza haya mambo. Annahu raa man yushiru ila kisain au jildin, aliona kuna watu wanafanya uchawi, uchawi ambao baada ya kufanya uchawi wao ananyosha kidole chao, anamnyoshea mtu anayetaka adhurike na uchawi anaofanya, au ananyoshea vazi la mtu au kiwanda cha mwanadamu au gari ya mwanadamu au pikipiki ya mwanadamu au Vespa ya mwanadamu au mtumbwi wa mwanadamu, yani chochote kile ambacho kipo katika manafii ya mwanadamu.
Naam.
Yeye Ibn Khalduni anasema aliwahi kuwaona wachawi yeye mwenyewe bila kupepesa macho, ameyaona live bila ya chenga, yani biainai rasihi, kwa macho mawili yaliyo kichwani mwake, kwa macho mawili yaliyo.
Live kwake mwenyewe, kichwani mwake mwenyewe.
Maana yake hapo hakuna ujanja ujanja, kaona mwenyewe kweli. Kama jinsi ambavyo nitakuja kuhadithia mkasa wa mtu ambaye ameona makubwa yametoka baada ya matumizi ya mafuta yale biidhnillah tabaraka wa taala. Na ndio maana tunakuita kwa hurma na tukufu wake Allah tabaraka wa taala, njoo katika ukumbi wa Handhar kesho kutwa siku ya Ijumaa mosi, majira ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana, tukupe ilmu na maarifa na ujuzi, vipi utaweza kutegua tegua matego haya ya kichawi wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, na uweze kuwa ni msaada kwa jamii yako inayokuzunguka biidhnillah, baada ya wewe kupata taaluma bora itakayokufanya kuwa mtu bora, itakayokufanya kuwa ni mtu ambaye unayehitajika katika jamii yako biidhnillah tabaraka wa taala. Sikiliza maneno haya. Ameona nini? Kuna watu wanaashiria vitu vyenye mafanikio ya watu, yushiru ila kisain au jildin, akimwashiria mtu aliyevaa nguo au kadhalika akiashiria hata yule ambaye hajavaa nguo lakini ana mfumo wa ngozi, kwa maana akiwaashiria wanyama. Tukisema yule ambaye jildin ngozi, maana yake ni wanyama, anakusudia hapa. Hii imetumika neno la istiara kinahau, kibalagha tunaita istiara, ni neno la kuazimwa.
Istiara.
Kuna istiara tamthilia, kuna istiara kwa maana kuna baadhi ya maneno yanaazimwa kimifano kwa lengo la kufundishia. Sasa kwa mazingira kama haya anasema ila kisain au jildin, Anaweza kumwashiria mwanadamu aliyevaa vazi au akamwashiria mnyama katika hali za namna hiyo. Wayatakallamu alaihi fi sirrihi, Ibn Khalduni anasema naye mchawi anapomwashiria mwanadamu kwa kidole chake na hali ya kuwa anasema maneno ya kichawi katika siri yake, kwa maana maneno hayo ya kichawi inakuwa wewe ulio jirani yake huwezi kuyasikia wakati anayatamka huyu mchawi ambaye sasa anavaa vazi la kuroga, sasa anakwenda kumroga mwanadamu. Akishamnyoshea huyu mwanadamu hali ya kuwa anazungumza maneno haya, fa idha huwa maqtu'un mutaharriq, ghafla utamwona huyu mwanadamu, ndio pale utaona anaanguka na kadhalika, viungo vyake vinavunjika vunjika, na utaona hata mnyama anakuwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ibn Khalduni anasema haya ameyaona yeye mwenyewe biainai rasihi, kwa macho yake yeye mwenyewe bila kusimuliwa wala kuhadithia.
Naam.
Lakini cha ajabu akasema wayushiru ila butuni lghanam, na baadhi ya wachawi amewaona wanaashiria katika matumbo ya wanyama katika hali ya namna hiyo, tena fi maraiha, katika malisho yao. Wanyama mpelekwa kulishwa, yeye yule mchawi anataka kuwadhuru na kuwaroga wale wanyama, anawanyoshea kidole wale wanyama. Baada ya kuwanyoshea, fa idha amuauha saqitatun, ghafla utaona matumbo yake yanatoka kwa wale wanyama, wanyama wanafitika, kisha wale wanyama wanapoteza uhai.
Subhanallah.
Anasema Ibn Khaldun, yeye raa biainai rasihi, ameyaona haya kwa macho yake mwenyewe bila kusimuliwa na mtu wa aina yoyote.
Naam.
Jiulize swali, ikiwa huyu anaweza kuyafanya matendo haya, mchawi anaweza kufanya matendo haya vipi iwapo atakunyoshea kidole chake na akatamka maneno yake ya kichawi katika siri yake ya kwamba huyu mpaka kufa kwake maisha yake yawe duni na maisha mabaya mno, nini kinachokwenda kutokea?
Subhanallah.
Ni hatari sana. Ndio maana ukimsoma bwana mkubwa ambaye Al-Imamu Dimairi, yeye anasema katika masala ya uchawi, anasema ni katika mambo ambayo la hasra laha, hayahisabiki.
Naam. Subhanallah.
Yani uchawi namna ulivyo hauhisabiki. Kwa nini? Kwa sababu uchawi unakuja katika mwili wa mwanadamu hasba ma, yani ni kiasi, kwa kiwango au kwa namna ambayo yuwajihuhu as-sahir, anavyouelekeza yule mchawi mwenyewe. Akisema wewe uchawi na kutuma, nenda katika mwili wa mtu fulani, ingia katika mwili ule, tengeneza maradhi fulani, basi uchawi utakwenda hivyo hivyo. Ndio maana akasema la hasra laha, hauwezi kuudhibiti katika namna zake. Na ndio maana tunasema yapo baadhi ya maradhi yanayofananishwa na maradhi ya kibioloji, kumbe tayari kuna jitu lishafanya uchawi likaleta athari na mashaka makubwa.
Ni
Si maneno yangu, soma katika kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawani Al-Kubra kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa kabisa huyo ambaye ni Al-Imamu Dimairi, ameeleza kwa ufasaha.
Naam. Naam.
Maana kuna Hayatul Hayawani Al-Kubra cha Shamsuddin Dhahabi na kuna Hayatul Hayawani Al-Kubra cha bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Al-Imamu Ad-Dimairi, Mahmud Hassan Ad-Dimairi.
Naam. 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 Naam.
Bwana mkubwa huyu ameeleza mambo kwa ufasaha mkubwa mno, akasema ameona kwa macho yake wapo watu ambao wanapofanya uchawi wao wakimwashiria mtu katika vazi aliyovaa. Ndio umenunua nguo mpya kabisa, umevaa nguo yako mpya kabisa, umepita mahala, chawi limekufanyia uchawi, unafika nyumbani ile nguo yote inachuja, shekhe.
Subhanallah.
Yani yote inatoa rangi, limradi tu ile hali yako ile kuwa nzuri iweze kuharibika katika hali za namna hiyo.
Naam.
Wallahi, faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, anayefanya uchawi akaroga watu akawafanyia madhara bin adam, ajiandae kuwa ni mmoja katika watu watakaokwenda kuishi katika moto mkali wa Jahannam.
Subhanallah.
Nawe ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia vema katika darasa letu, usikose kuhudhuria kesho kutwa katika ukumbi wa Handhar pale Bububu Skuli biidhnillah tabaraka wa taala, tuweze kukufundisha namna ya kutegua tegua haya machawi kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyofasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Akasema bwana mkubwa wa awwalu sahirun misriyun am hatbun, na mchawi wa mwanzo kabisa kufanya uchawi katika ardhi ya Masri ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Amhatbu. Huyu ndo mchawi wa kwanza kufanya uchawi katika ardhi ya Masri, anaitwa Amhatbu, gwiji hilo.
Naam. Gwiji hilo.
Yani hapa hata yule Shamuni mwenyewe hapa anasubiri.
Anasoma.
Naam, kabla tarikhi almilad, kabla tarikhi ya miladi ya mwaka 2009 Yani kabla ya miaka 2009, 2900.
Naam. Na 900.
Yani baada ya miaka 2900 ndo anakuja Shamuuni sasa. Yani hichi kidume kilikuwa hatari huyo Amhatbu.
Kilikuwepo kumbe tangu hizo.
Miaka hiyo, miaka 2900 ndio anakuja sasa bwana mkubwa huyu nani?
Shamuuni.
Shamuuni sasa. Balaa hatari kabisa katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Ndio maana Allah tabaraka wa taala akituelezea katika mkasa wa Nabiullahi Musa akasema, qala alqu falamma alqaw saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhimin.
Nasa. Naam. Adhimu. Naam.
Allahu huwa adhim wa yuhaddithu anna sihra alladhi ulqiya ila Musa sihrun adhimun.
Naam. Adhim. Adhimu. Naam.
Tazama mambo haya, Allah mwenyewe ni adhim, na anasema uchawi uliokuja kwa Nabiullahi Musa, watu wakafanya machawi, haukuwa uchawi mdogo, ulikuwa ni uchawi wa adhim.
Mkubwa. Musa ulikuwa ni mkubwa mkubwa.
Allahu huwa adhim. Wasihru alladhi ulqiya ila Musa alayhi salatu wasalam sihrun adhim.
Musa adhimun. Naam.
Nini maana yake katika hali za namna hiyo?
Subhanallah.
Uchawi si kitu kidogo kidogo. Uchawi ni kitu hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Ndio maana tunakwambia biidhnillah tabaraka wa taala, fanya jitihada za maksudi, tukutane pale katika ukumbi wa Handhar Bububu Skuli biidhnillah tabaraka wa taala, kesho kutwa siku ya Jumamosi asubuhi mapema, njoo tukupe ilmu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, vipi utategua tegua matego ya kichawi haya, ili nawe uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kujinusuru wewe mwenyewe, lakini kadhalika unaweza kuisaidia jamii iliyokuzunguka kwa utaratibu unaokubalika kisheria, kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyofasaha. Na uchawi huu kadhalika una uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa mwenda wazimu, hasbani hasbani, kazimezime, kameme, kayeye.
Subhanallah. Subhanallah. Kayeye.
Yani yote haya ni majina ya mtu kazimezime yule.
Naam. Naam.
Ukisikia kazimezime ni mtu ambaye akili zake zinaingia na kutoka.
Subhanallah.
Kayeye ni mtu ambaye anawezekana akawa mtu mkubwa, lakini mambo anayoyafanya unasema hivi, huyu ni mtoto au yaani huelewi, yani matendo anayofanya sio mwenda wazimu.
Naam. Au mkubwa mbona wala sio mwenda wazimu yani.
Lakini kayeye sio mwenda wazimu. Kayeye ni mtu ambaye yeye jinsi alivyo, umri wake mkubwa, lakini matendo anayoyafanya yanafanana na mtoto mdogo.
Na mtoto mdogo ndo kayeye huyo.
Huyo ni kayeye. Sasa hatari kidogo.
Na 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 na
Na Buzozela.
Buzozela.
na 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 na
Buzozela yeye ni mtu ambaye kazubazuba tu, yaani lile jambo muhimu yeye hachukulii umuhimu, yani yeye kazubazuba tu. Lile jambo ambalo wewe unaweza ukalifanya fast ili umalize, jambo la kufanya wewe dakika 2, yeye atafanya dakika 30. Ni huyu ndo anaitwa
Naam.
Buzozela.
Buzozela.
Na hao ambao wameanza na KK, Kayeye, Kameme, hawa wana nini hawa?
Buzozela
Kuna Buzozela. Sheikh Hamisi Suleimani. Hilo lilikuwa sina hilo Buzozela.
hatari kabisa.
Kumbuka ndugu yangu msikilizaji, huyu ni Sheikh Yusuf Diwani. Tunaenda kwenda kwenye kongamano kubwa kabisa ambalo tunaenda kulifanya siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana katika ukumbi wa Handhar pale Bububu Skuli. Jitahidi wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki, mwarifu na mwenzio, mwarifu ndugu yako, mwarifu ami yako, khali yako, halo yako na wengine wote ambao unadhani wanaweza darasa zetu hizi zinaweza kuwasaidia, basi waweze kufika katika semina kubwa tunayoenda kuifanya pale Bububu Skuli katika ukumbi wa Handhar saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Na pia ikumbukwe hakuna kiingilio. Ni bure kabisa, na utaweza kujipatia zawadi ya mafuta yatokanayo na aina ya miti 7 iliyotajwa wazi wazi na Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Naam.
Na mafuta hayo utayapata kwa gharama ya shilingi 10,000 tu kwa chupa moja. Lakini pia jitahidi mafuta hayo uweze kupewa moja kwa moja na Sheikh Yusufu Diwani. Kwa mawasiliano yetu waweza kuwasiliana nasi kwa namba ya 0712 31 62 22, 0712 31 62 22, 0712 31 62 22 au 0776969998, 0776 969998, 0776 969998. Kumbuka tulikuwa tunaelezea tunachambua uchawi ambao unaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, uchawi ambao unaweza kuondosha afya ya mtu, uchawi ambao unaweza kuja kubadilisha hali ya kawaida kwenda kwenye hali nyingine.
Mbaya kabisa.
Wapo watu ambao wanaugua maradhi kansa, pressure, sukari, na wakadhani kwamba ni maradhi ya kibiology, kumbe ni maradhi ya kichawi, na yote haya yanawakumba wanadamu. Lakini pia wapo watu ambao wanafanyiwa vitu tofauti tofauti. Mtu amelala usiku na hatimaye anajikuta kwamba yeye badala ya kuwa amelala anageuzwa kuwa ni komba, anageuzwa kuwa ni punda na kadhalika.
Sheikh Hamisi Suleiman, nakumbuka jana wewe umepokea message, nafikiri ni wewe au ilikuwa iliingia katika simu yangu.
Naam.
Mm.
Message ile tunaisoma, kuna mtu mmoja yeye kila anapolala katika kitanda na anasoma dua na hata kama akichomekea neti, lakini akiamka asubuhi anajikuta yuko makaburini.
Mm. Subhanallah.
Ni hatari kabisa.
Mm.
Yaani hii ni hatari sana. Tumetumiwa message ya namna hiyo
Hatari kubwa sana. Ni kweli
Mm.
na mtu mmoja, nakumbuka hivyo.
niliipata mimi hiyo, ingawa sikuweza kuinoti vizuri, lakini
Naam.
Mm.
nadhani ipo kwenye simu.
Niliona hata kwenye simu ya Sheikh Hamisi Suleimani.
Nilikuonyesha
Naam.
Da, subhanallah. Sasa haya ni naam.
Yaani akilala nyumbani lakini akistuka anajikuta yuko makaburini.
Yuko makaburini.
Mm.
Tena aliyataja makaburi ya sehemu gani vile eneo,
Alitaja mpaka eneo lile.
Eneo lenye tuliache tu ile eneo ili watu wengine wasihofu hilo eneo.
subhanallah, limenipita hilo.
Mm. Naam.
Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya ndio maana tunaitana ndugu zangu, uje tuweze kupa ilmu ya namna gani utaweza kujinusuru, lakini kujinasua kadhalika, kutegua tegua matego haya wewe mwenyewe kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha kabisa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu
Ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Ibn Khaldun, wa hadha sihru yuathiru ala al-abdan, na uchawi huu una athari na mashaka makubwa sana katika miili ya binadamu. Yani una athari na mashaka makubwa sana katika miili ya binadamu, walqulubi waluqul, na katika mioyo ya wanadamu. Wapo watu wana nafkhul qalbi, mioyo imetanuka, lakini kumbe sababu ni machawi tu. Wapo watu katika samamatul qalbiyya, kwa maana valvu za moyo zimetanuka, vyanzo vyake kumbe ni chawi tu ambazo huyu mwanadamu amefanyiwa.
Ni uchawi.
Wa hadha sihru yarbitu ani nisa, na uchawi huu kadhalika una uwezo wa kuwafunga wanawake wakakosa kupata ada, wakakosa kupata watoto, wakakosa kusikia ladha wanapokuwa na waume zao, wakakosa kufurahia ndoa zao, wakakosa kujiona wao kama ni malikia pale majumbani kwao.
Mm. Naam.
Kwa hiyo uchawi huu ni uchawi mbaya sana kwa kweli.
Naam.
Una uwezo wa kuwafunga kina mama uzazi, una uwezo wa kuwafunga ada zao, una uwezo wa kuharibia mifumo ya ada zao, una uwezo wa kuharibu ndoa zao, una uwezo wa kuwafanya wakakosa ladha wanapokuwa na waume zao, una uwezo wa kuharibia kila sekta. Ndio maana tunaitana tukuelekeze ndugu yangu, haziwezi kusimama.
Hata riziki hazisimami zile.
Tuelekeze namna ya kuweza kutegua tegua matego haya, ili kadhalika nawe uwe katika watu wenye afya tele. Lakini nikimalizia katika jambo la mwisho kabisa, kwa namna alivyosema Ibn Khaldun, anasema wa hadha sihru, na uchawi huu yusabibu min amradhi shalal, una uwezo wa kumsababishia mtu akaparalyze, mtu
Naam. Naam. Subhanallah. Ndiyo.
akapooza mkono na mguu, au akapooza mwili mzima. Uchawi huu una nafasi hiyo, na ndio maana tumeona walio wengi ambao waliopata fursa ya kutumia mjumuiko wa yale mafuta ya miti ya aina saba wamenusurika.
Naam.
Vitu vinatoka mwilini wanaviona dhahir, na wengine wanaona katika ndoto, wengine wanashuhudia kwa macho yao kama alivyoshuhudia Ibn Khaldun.
Naam.
Na kwa mazingira kama haya, ndio maana tukasema wewe ndugu yangu ambaye umepata lakini akiba imekwisha, Ijumaa mosi hii ya kesho kutwa ndiyo ya mwisho kabisa, kwa maana ya mwisho.
Naam.
Baada ya hapo hakuna fursa tena ya kuyapata mafuta haya. Kwa kufanya jitihada za maksudi kuhudhuria, na hayana oda kusema labda utaweka oda, hapana. Ni wewe mwenyewe asubuhi mapema siku ya Jumamosi ya kesho kutwa, fika pale katika ukumbi wa Handhar na nitakupa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Asitokee mtu akakudanganya akakulaghai ya kwamba ndio haya hapa, huyo atakuwa akakuibia, atakuwa amekudanganya. Mmoja katika mijumuiko ya mafuta, kuna mafuta ya aina tatu mpaka ya aina nne, kuyapata hapa nchini kwetu ni shida sana.
Mm. Naam.
Tunayaagiza kutoka maeneo ya mbali kabisa, tunayaagiza kutoka katika ardhi ya Ethiopia, Addis Ababa, ndipo tunayapokea.
Zakum. Mm. Mm.
Baada ya kuyapokea, tunayafanyia mchanganyo kwa taratibu tulioelekezwa na alimu min alulama, bwana mkubwa Abdul Basit Muhammad As-Sayyid Raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna, ambao ni al-Ustadh Doktor At-Tahlili, Alkimia At-Tahlili
Mm. Asayid, naam. Naam. Wa sunna, naam. Naam.
Alkimiawi.
At-Tahlili, bwana mkubwa huyu ambaye ni mtaalamu wa masala ya chemicals na mfano wa hayo na masala ya tafiti katika yaliyosemwa na Allah na aliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
wabariki wasallam.